Ajili ya kutoa taarifa ya maendeleo ya operesheni maalum ambayo tunaendelea nayo katika mkoa wetu wa Kilimanjaro inayohusiana na madawa ya kulevya. Katika kipindi cha kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 19 mwezi wa 9 2021, mkoa wa Kilimanjaro tumefanya operesheni kali ya kupambana na madawa ya kulevya. Na katika operesheni hiyo tumekamata watuhumiwa 40 ambao walikuwa wanajihusisha na matukio mbalimbali ya madawa ya kulevya. Kati ya hao 29 wamekwisha fikishwa mahakamani. Watuhumiwa 11 bado kesi zao zipo katika hatua mbalimbali. Lakini sambamba na kukamata watuhumiwa tumekamata pia na vielelezo. Tumeweza kukamata pombe ya moshi lita 105, misokoto ya bangi kilo 5 ambayo ni misokoto ya bangi ambayo ni 3075, lakini pia tumekamata mirungi kilo 241. Pia tumekamata gari moja ambayo ni aina ya Mark II ambayo ilikuwa inatumika katika kusafirisha pamoja na pikipiki mbili ambazo zilikuwa zimetumika katika usafirishaji wa bangi pamoja na mirungi. Lakini pia jeshi la polisi limeendelea na misako mbali na haya madawa kulevya. Tumekamata watuhumiwa 11 ambao wamekuwa wakihusika katika nyakati tofauti tofauti kwa matukio ya mauaji. Na pia makosa ya usalama barabarani yamekamatwa makosa ya pikipiki zipatazo 240 ambazo nyingi zimekuwa zikilipia faini na kuondoka. Kwa hiyo jeshi la polisi liwahakikishia kwamba mkoa wa Kilimanjaro uko salama, na ningependa kuonesha vielelezo mbalimbali ambavyo tumeendelea kufanya hiyo operation. Mtaona hapa hizi ni bangi ambazo zimepo katika, kwa sababu zimefungwa, lakini nimetoa tu sample. Ni sehemu ya misokoto ambayo tumeendelea kukamata ya bangi ambayo ilikuwa inaendelea kusafirishwa kwenda maeneo mengine, lakini jeshi la polisi kwa kutumia wananchi wameweza kutoa taarifa ambazo zimefanikisha kuwakamata. Lakini pia